Kukuletea historia ya mwigizaji maarufu zaidi duniani. Hapa namzungumzia Sylvester Stallone aka Rambo. Hasa hii ni moja ya stori ya kusikitisha kabisa iliyoongelewa zaidi huko Hollywood. Kwanza kabisa kwa jina anaitwa Sylvester Stallone aka Rambo, moja ya mwigizaji maarufu zaidi huko Amerika. Lakini tukirudi nyuma kabisa, Rambo ni mwigizaji aliyepitia mahangaiko mengi sana katika historia yake ya maisha. Ilifika kipindi alikuwa kapuku kiasi cha kuiba mapambo ya mkewe na kuyauza. Historia yake haikuishia hapo, mambo yalimwendea vibaya zaidi hadi ikafika kipindi akakosa hata sehemu ya makazi na malazi. Hii ni kweli kabisa. Ilifika kipindi mwigizaji Rambo alikuwa analala kwenye moja ya stendi za mabasi huko New York, na aliweza kulala kwenye stendi hii ya mabasi kwa zaidi ya siku 3. Na hii ni kutokana na kushindwa kulipia pango la nyumba aliyokuwa akiishi huko New York. Haikuishia hapo. Ilifika kipindi Rambo alichukua maamuzi magumu na kuamua kumuuza mbwa wake kipenzi kabisa kwenye moja ya baa na kupata pesa kidogo kabisa, ambao aliweza kumuuza mbwa huyo kwa dola 25 ambazo ni sawa na shilingi 57,500 kwa pesa za Kitanzania. Hasa baada ya wiki mbili kupita, Rambo alipata habari kuhusiana na pambano la ngumi kati ya mpambanaji Muhammad Ali na Chuck Wepner. Kitu pekee ambacho kilimuinspire au kilimpa nguvu ya yeye Rambo kuweza kuandika script ya movie maarufu kabisa duniani, hapa nazungumzia movie ya The Rock. Hasa kwanza kabisa tunapoongelea script ni mkusanyiko wa maandishi ambao unaelezea mpangilio mzima jinsi movie itakavyoigizwa. Kwa hiyo kabla movie haijaigizwa basi lazima kuwe na script. Hasa moja ya movie maarufu zaidi duniani ni movie ya The Rock. Hasa hii movie ya The Rock script yake iliweza kuandikwa na mwigizaji Rambo yeye mwenyewe, ambaye katika hii movie ya The Rock ameweza kucheza kama mwigizaji mkuu au main actor. Hasa baada ya mwigizaji Rambo kuweza kuandika script hiyo kwa zaidi ya masaa 20, Rambo alihaha huku na kule ili kupata studio au mahali ambapo anaweza kuiuza ile script yake. Hasa kwa bahati nzuri alipata ofa ya kuuza script hiyo kwa dola 125,000 sawa na shilingi milioni 287,500 hivi za Tanzania. Hasa kabla ya kuuza script hiyo, Rambo yeye alikuwa na ombi moja tu kwa mnunuzi au kwa studio ambayo ilikuwa iko tayari kununua ile script. Na ombi lake ilikuwa kwamba yeye Rambo awe starring au main actor, au kwa Kiswahili tunasema kwamba mwigizaji mkuu wa movie hiyo ya The Rock, ambapo alikuwa na script ya movie ya The Rock. Kwa hiyo baada ya ile kuuza ile script, alikuwa na lengo kwamba yeye kama yeye aweze kuwa kama main actor au mwigizaji mkuu katika movie hiyo ya The Rock. Lakini ile studio au wanunuzi wa ile script walikataa. Na kwa nini walikataa kununua ile script na kumruhusu Rambo awe mwigizaji mkuu? Kwa sababu wao kama wao walikuwa na nia ya kupata mwigizaji maarufu ambaye anafahamika zaidi na sio mtu ambaye hajawahi fahamika au hajawahi kucheza movie. Kwa sababu Rambo alikuwa na mara yake ya kwanza kabisa ameandika hiyo script na anataka awe mwigizaji mkuu katika hiyo movie. Hasa baada ya wale wanunuzi kukataa Rambo kuwa mwigizaji mkuu, basi Rambo yeye kama yeye akaondoka na script yake na hakuruhusu kuiuza ile script yake. Kwa hiyo alisimamia msimamo wake. Hasa baada ya hapo wale wanunuzi walivyoona Rambo ameondoka pale na ile script, na inaonekana kama walivyoisoma ile script ni kwamba waliipenda jinsi mpangilio wa movie utakavyokuwa na jinsi kwamba ile script labda movie ingechezwa ingekuwa movie maarufu zaidi. Kwa hiyo wale wanunuzi wakabidi wamfuate tena Rambo kwa siku nyingine na kuja na ofa ya ofa kubwa zaidi ya ile ya kwanza, akasema kwamba watainunua ile script kwa nini? Kwa dola nini 250,000 sawa na milioni 575 za Tanzania. Lakini Rambo alikataa. Kwa nini alikataa? Kwa sababu wao kama wao walikuwa hawako tayari kumruhusu Rambo awe mwigizaji mkuu katika ile movie ya The Rock. Hawakuishia hapo, wakapandisha dau mpaka kufikia nini? Kufikia dola 350,000 sawa na shilingi milioni 800 na milioni 800 na kitu hivi za Tanzania. Lakini Rambo pia alisimamia msimamo wake na kukataa. Hakutaka kuiuza hiyo script yake ya The Rock. Kwa hiyo baada ya wale wanunuzi kuona kwamba Rambo amesimamia msimamo wake, basi ikabidi wabadilishe maamuzi. Na baada ya kubadilisha maamuzi yao ikabidi waamue kwamba watainunua ile script kwa nini? Kwa dola 35,000 sana milioni 80 za Tanzania aweze kununua nini, kuweza kuinunua nani hiyo nini hiyo script. Kwanza wakashusha nini, wakashusha bei kwamba watanunua kwa nini kutoka kwenye dola 350,000 mpaka dola nini 35,000, ila kwa masharti kwamba watanunua kwa dola nini kwa dola 35,000, lakini watamruhusu yeye kama yeye awe nani, awe mwigizaji nani, mwigizaji mkuu. Na kwa nini walifanya hivi? Kwamba walifanya hivyo wakainunua ile script kwa bei ndogo, ili ikitokea hata movie haita hit au haitafahamika zaidi, basi wasiwe wamekula hasara zaidi. Kwa hiyo baada ya pale wakaanza kununua ni script kwa dola 35,000 sawa na milioni ngapi? Milioni 80 na laki tano hivi za Tanzania. Sasa baada ya hapo kilichofuata baada ya Rambo kuweza kuigiza katika hiyo movie kama mwigizaji mkuu ni mafanikio makubwa kabisa, na mpaka leo hii tunamfahamu Sylvester Stallone aka Rambo kama mwigizaji maarufu duniani. Na unaambia baada ya yeye Rambo kuweza kupata ile pesa yake ya kwanza kabisa hiyo dola 35,000, anakwambia kwanza kabisa alihangaika kwenda kumchukua yule mbwa wake ambaye alimuuza katika moja ya baa huko New York. Na baada ya hapo tunamfahamu Rambo kama mwigizaji mkubwa kabisa duniani, pia maarufu zaidi. Na mpaka leo hii Rambo ameweza kupokea tuzo mbalimbali na tuzo ambazo ni nyingi sana ukizungumzia nini katika historia yake ya nini ya uigizaji. Sasa stori hii inatufundisha vitu vingi sana kwamba katika mapambano yetu ya kila siku tusikate tamaa, lakini sio kutokata tamaa tu, pia tujifunze kusimamia misimamo yetu, kwa sababu kama Rambo yeye alisimamia msimamo wake mwanzo mpaka mwisho, na kama angekuwa mtu mwingine angeweza kukubali ile dau la zile dola milioni 800, lakini huenda angeiuza ile script lakini asingepata umaarufu wowote. Lakini yeye kama yeye alikataa zile milioni 800, lakini yeye kama yeye alitaka nini? Awe mwigizaji mkuu. Lengo lake ilikuwa nini? Kwanza kabisa sio kupata pesa tu, bali kuhakikisha kwamba ndoto yake ya kuwa mwigizaji maarufu duniani.